KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana ndugu mtazamaji wa Kasaco Entertainment TV. Hii ni Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Basi langu na nipo na John Robert kama kawaida, kama nilivyowaambia, dakika 90 zote za mchezo kati ya Fizi Raha na timu hii ya Feba Matumaini zimetamatika kwa 0-0, na huu ni mtarange wa knockout, lazima mtu abaki hapa kwenye uwanja wa save. Ni hatua sasa ya mikwaju ya penalty, nafasi ambayo itaamuru nani kuendelea na ligi ya Kasaco TV, nani kuyahaga mashindano, nani kumfata Abeye na nani kubaki na Hodari Football Club, nani kumufata pia timu ya Mana Kali, lakini nani kubaki na timu ya Ara ya kwanza. Ni timu mbili ambazo tayari zimefuzu, lakini hii leo uwanja wa E ya tatu mtanange unaendelea kati ya timu ya Muungano saba na timu ya KA Mtetezi, na huku zone ya 14 kama nilivyowaambia mwanzoni, ni mechi ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli kati ya Fizi Raha na timu ya Feba. Pressure zilikuwa ni kubwa, wachezaji wamepiga kabumbu biriani. Nahodha wa timu ya Fizi Raha tayari amekaribishwa na refari wakati ambaye ni komite kwa ajili ya kuanza kupiga penalti ya kwanza kweli kweli. Torres, jezi nambari 2 mgongoni. Familia inakutegemea brother, familia inakutegemea brother, lakini pia timu zinaendelea kupana mioyo. Leo lazima abaki mtu. Mechi si ilienda droni dakika 90, lakini dakika hizi ambazo zitakuwa za mikwaju ya penalty lazima abaki mtu. Golikipa Heritier upande wa timu ya Feba, lakini pia golikipa Wilson Willy upande wa timu ya Fizi Raha. Tayari mchezaji wa kwanza kabisa upande wa Fizi Raha anaenda kuandikisha akaunti ya magol, aiza ashindwe penalty. Nahodha Torres, jezi nambari 2, amejipanga tayari akisubiri maamuzi ya refari kuamuru kabumbu kwanza au mikwaju ya penalty kwanza, na moja kwa moja kuanza kuwainua mashabiki wa timu ile ya Fizi Raha aiza kufeli. Tie golikipa Heritier, moja kati ya magolikipa ambao wanacheza kabumbu ya ukweli. Kirudi nyuma tayari naoza Tie anamwangalia vizuri. Naoza Heritier! Shindo penalty. Nilisema huyu ni Heritier Baeranya, moja kati ya magolikipa ambao macho yao ni zaidi ya kazi ambayo wanafanya, wana macho ya hatari sana hawa. Golikipa Heritier Baeranya, mara ya mwisho kumshuhudia kwenye mikwaju ya penalty ilikuwa ni mechi kati ya Feba dhidi ya timu ya ABS Simba, watani wa jadi, majerani hawa, 0 penalty 1. Tayari upande wa timu ya Fizi Raha anaenda mchezaji anayetumia mguu wa kushoto, mchezaji Hussein, kuangalia aidha atafungua kaunti ya magoli upande wa timu ya Feba. Moja kati ya magolikipa ambao ni wazuri zaidi Heritier, lakini tumuone Wilson naye ashindwa penalty ya kwanza, lakini mchezaji wa pili upande wa timu ya Feba Nkole ni mchezaji Hussein, jezi nambari 3, naye anajipanga pale na tayari refari ameamuru. Hussein rudi nyuma tayari Hussein. Hussein! Golikipa amesema no time to agree. No time to agree. This is the place for the goalkeeper to show their power in the goal. Wa kwanza ameshindwa upande wa Feba, wa kwanza ameshindwa upande wa timu hii ya Fizi Raha. Anaenda jezi nambari 8 mchezaji Imani, mchezaji wa pili wa Fizi Raha, jezi nambari 8 mgongoni Iman. 0-0, wote wakiwa tayari wamepiga penalti 1-1. Bailanya Heritier Iman narudi nyuma, anajipanga. Refari komite anamwambia subiri nikuandike, wewe ni nani? Imani baba Imani, mashabiki wanakuangalia. Imani, wewe ni Imani, Imani ipi? Tayari refari ameamuru Imani, Imani!
Cheza vizuri sana Iman. Imepigwa ya saa 10 ile na imefungua kaunti ya magol upande wa timu ya Fizi Raha. Richard Semuna hakugusa mpira hata mmoja, anakuja kupiga penalty. Utakuwa ni mpira wake wa kwanza kabisa kugusa. Mpira wa kwanza kugusa wa Richard Semuna ni penalty. Aliingizwa kupiga penalty tu Richard Semuna. 1-0 kwa faida ya timu ya Fizi Raha, lakini Richard Semuna ni mpigaji wa pili upande wa timu ya Feba. Richard Semuna anarudi vizuri. Richard wrong way. 1-1. Richard Semuna aliupiga pale pale golikipa alipotoka, akawa na kill. Ekila ide kila brother. Penalty ya pili pande akiwa ni 1-1 na wameshindwa pande zote tayari. Mchezaji mlezi, mchezaji wa zamani wa timu ya Save, golikipa Eritie Baida anamwangalia na tayari refa ameamuru mlezi weka goli pale, wrong way. 2-1 kwa faida ya timu hii ya Fizi Raha. Moja kati ya penalty ambazo ni bora kweli kweli, penalty ambazo ni bora kweli kweli. Anaenda Tumba Bungulilwa Yaya Ture, mchezaji wa tatu upande wa timu ya Feba Nkoler, na tayari mchezaji wa tatu upande wa timu ya Fizi Raha amepachika 2-1. Mchezaji anaenda kutafuta kuleva aggregate Tumba, mchezaji ambaye ameupiga mpira wa kutosha. Tumba Bungulilwa tayari ameamua refari. Tumba, Tumba weka goli kule, wrong way. Cheza vizuri sana Tumba Bungulilwa. 2-2. Mechi imekuwa ni show ya kibabe kweli kweli, show ya kibabe kweli kweli. Anaenda mchezaji Kimichi ambaye ni mchezaji wa nne upande wa timu ya Fizi Raha. Anaenda si Kimichi, atakuwa si Kimichi, kumradhi.
Ndio ambaye wamemfukuza pale, yuko anashuti mazingira hapo.
Ana mchezaji wa nne upande wa timu hii ya Fizi Raha ni mchezaji Isco. Tayari ameenda Isco. Isco weka penalty nzuri sana. Golikipa Heritier, wewe una maisha brother, bado unaishi, huwezi kufata penalty kama ile. Ile ni kila kweli kweli, kila kweli kweli. Moja kati ya penalty ambazo ni nzuri kweli kweli. 3-2 kwa faida ya timu ya Fizi Raha. Mchezaji wa nne upande wa timu ya Feba ni mchezaji Foste, jezi nambari 13. Foste cheza vizuri sana golikipa. Mchezaji wa nne upande wa Feba amekosa penalty. Mchezaji wa nne upande wa Feba Nkoler amekosa penalty. Tayari amekosa penalty. Anaenda Hazard sasa. The one is going to finish the game. Hazard is just going to finish the game. Now is the time for Hazard to look for the place to continue with Kasaco Cup. Ni muda sasa wa jezi nambari 20 kutafuta goli la kuwafanya timu ya Fizi Raha kuendelea na mashindano. Ni nafasi sasa hii. Nafasi sasa hii. Nafasi sasa hii. Endapo labda akifunga tu na mchezo utakuwa umeisha. Atakuwa ni mchezaji wa nne kufunga, wakati wawili tayari upande wa timu hii ya Feba Nkolere tayari wameshindwa. Ni penalty ya tano kabisa upande wa timu ya Fizi Raha.
Ni penalti ya tano upande wa timu hii ya Fizi Raha. Akifunga mchezo utakuwa tayari umetamatika, na kama akishindwa wataanza kwenda sasa huyu na yule, nani kushindwa mchezo uishe. Hazard, mashabiki wote wa Fizi Raha wanakuangalia. Jezi nambari 20 Hazard, cheza ndivyo sivyo Hazard, cheza ndivyo sivyo Hazard. Ukiambiwa hela ni madhara haya blaza, ukiambiwa haya ni madhara blaza, haya ni madhara. Cheza ndivyo sivyo Hazard. Mchezaji wa kwanza alishindwa penalty, wote wawili wakashindwa. Mchezaji wa mwisho, watano wale wa mwisho, nao wote wameenda kushindwa penalty. Hazard, mashabiki walikuwa na imani na wewe, ulifanya nini Hazard? Kazi uliyotumwa na mzee bado hujaimaliza. Magolikipa wote tayari wamesevu penalty mbili mbili. Anaenda sasa mchezaji wa Feba Nkoler, jezi nambari 10 Mbiola. Aenda sasa Mbio, ajipanga tayari. Mbiola weka goli kule, inakubali ile. Wanaanza kwenda moja moja sasa. Tayari Feba kazi yao ya kwanza imemalizika. Tayari Feba kazi ya kwanza imemalizika. Nafasi sasa kwa timu hii ya Fizi Raha kutafuta kuweka sawa mzani au kulevel aggregate. Ni 4-3 wakiwa na penalty moja mkononi timu ya Fizi Raha. Anaenda sasa jezi nambari 21 Kimichi. Akishindwa mchezo utakuwa umeisha, akifunga wanakuwa 4-4. Na Kimichi sasa, nafasi kwa Kimichi. Kimichi! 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 Feba amefuzu. Anaenda kuangalia jinsi gani atamaliza mchezo. Akifunga tu basi Feba anapita. Mashabiki wanaanza kurelax kweli kweli. Heritier Baelanya unadaka penalty tatu kwenye mchezo. Nafasi sasa ni ya kwako baba. Baba, familia inakulilia. Mashabiki wote wa vijiji viwili wa Feba Nkolera wakulilia. Nafasi sasa kwa Heritier. Heritier nje! Nje! Mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea brother. Cha huko akiende huko. Mtoto atumwi dukani. Heritier Baelanya alisema mimi sitoweza kupiga penalty ya mwisho. Wakamwambia ni wewe tu. Ni wewe tu baba, ni wewe tu. Akasema mimi siwezi, na ni kweli hawezi. Alishindwa kuwasimamisha mashabiki. Anaenda sasa mkongwe Gatuso, mchezaji ambaye yupo kwa mkopo kutoka Gisporo, jezi nambari 4 mgongoni. Alitokea benchi huyu kuja kuchukua nafasi ya Juma, jezi nambari 16 ambaye alikuwa kwenye first 11 ya kwanza. Ana mchezaji Beka, akishindwa tena itakuwa ni nafasi kwa Feba. Akiingiza Feba atakuwa na nafasi ya kutafuta sasa kulevo mzani. Huyu ni mchezaji sasa wa 8 upande wa timu hii ya ni mchezaji wa 9. Mchezaji wa 9 Beka, jezi nambari 77. Arudi nyuma Beka. Beka nje! Beka ni nje tena. Baba mzazi, baba. Nafasi unalilia. Beka anacheza nje tena. Nafasi ya tatu.
Feba Nkole wanalia nafasi, wamepewa tena nafasi ya tatu. Anaenda kijana mdogo Kitu Tumba, familia inakutegemea, mtoto mdogo. Now is the place again for Feba Nkolere to kill the game. Three times, three times, nafasi ya tatu Feba anapewa fursa ya kuendelea na mchezo. Aliyekuwa anasubiriwa sasa amekuja, aliyekuwa anasubiriwa sasa anakuja. Kitu Tumba Bungulilo, Feba Nkolere, familia inakutegemea. Tumba anashindwa tena, penalti za maajabu, penalti za maajabu. Nafasi ya nne, nafasi ya nne, timu ya Feba wanakosa nafasi zote ambazo wamepewa. Nafasi ya nne wanakosa tena timu ya Feba. Zimekuwa ni penalti za maajabu hizi, ni penalti ambazo mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Alipata fursa ya kwanza ya kuendelea na mchezo, kuwaambia waendelee na mchezo, timu ya Feba waendelee na mashindano. Simama Dela, Dela cheza kule, wameshindwa tena, wameshindwa tena, nafasi tena kwa Feba, nafasi tena kwa Feba, ni nafasi tena ya sita, nafasi ya tano ya kuambia Feba waendelee na mashindano ya Kasako. Amepewa mchezaji Kasim ambaye ni mchezaji wa 11 kweli kweli. Kasim anatulia kweli kweli, Kasim tulia vizuri, Kasim azuia, Kasim, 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 Feba Nkoler, Feba Nkoler, Feba Nkoler. Fizira wanalia pole, Fizira wanalia pole. Hii ilikuwa ni nafasi brother, hii ilikuwa ni nafasi kwao. Nafasi zote wameshindwa zile. Mashindano ya Kasako yanawahusu, mashabiki hawaamini kipi ambacho kimetokea. Hii ni Kasako TV Cup, sisi ni Kasako, mimi ni Lopa P Basilan, sauti imeyoyoma kweli kweli. Feba Nkolera endelea na mashindano baada ya kufeli nafasi ambazo zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Nafasi ya sita, nafasi zote, moja kati ya penalti za historia kweli kweli.
Kasako TV, we make it happen.